Na bedsit iko na karai, how come si yako iko na karai?
Ilitengenezwa na karai ndani.
Ai, ai. Naweza taka kuona hiyo karai.
Ukiwa na bed sit, ukiwa na bed sit iko na karai?
Sijaiona.
Eh? Na unasema umeingia ndani ya bed sitter?
Eh, nimeingia bedsitter mingi sana sana sana.
Hakuna, wewe hujaingia kwa bed sitter, umeingia kwa bed moja. Hiyo ni bed, juu bed sitter zote zimetengenezwa na karai ndani. Juu yangu iko na karai ndani.
Ai, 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 naweza taka kuona hiyo karai juu mi.
Hmm? So ai, tuende ukaone juu hata nilikuwa nafua.
Ai, twende.
Kuja nikuonyeshe. Hiyo njoo unaje karai ndani ya bed sitter?
Mi sijaiona.
Iko na karai.
Wacha nione leo basi.
Mimi nimefurahia sana. Sasa nunua karai ingine. Eh?
Yes.
Ah, si ndio hiyo karai nakwambia? Ndio hiyo karai yenye nakwambia.
God have mercy upon us.
Unaona aje?
KADUSCO, hii ndo karai ulikuwa unaniambia surely, surely, surely.
Si ndio?
Yuko serious.
Hmm? Unajua hii karai sasa inanibona kitu moja, sweetheart. Unaona venye nimefua nguo sasa naziweka hapa ndio nizikamue. Sasa nikiziweka hapa nguo nachota maji hapa na mwaga hapa ndani ya karai. Lakini sasa maji haijai. Nimeweka hapa karai kama tatu. Maji haijai, sijui ni kama hii karai imetoboka. Na nitaenda kuambia landlord anibadilishe kwa hii nyumba. Sio kuna venye wanaweza weka karai ndani ya nyumba alafu karai wanaleta kwa nyumba yenye karai imetoboka. Hii karai iko na shimo.
Itajaje na hisi karai surely?
Hmm?
Hizi ni choo.
Ati choo.
Hey.
Wewe kichwa yako ni mbao, ushaona choo inakaa hivi?
Wewe ndo kichwa yako ni mbaya. Juu hii si karai, ushaiona karai inakaa hivi? Hii ni choo.
Hii ni choo.
Hey, hii ni choo ya kukalia babe. Unakalianga hivi unajisaidia alafu unaenda.
Choo ya kukalia.
Hey.
Ai. Mimi sijaona choo ya kukalia mimi.
Sasa ndio hii ione leo.
Muona choo nimezoea choo za ploti. Choo unaingia hivi unapata ni kishimo kiko hapo hivyo. Sijaona choo ya kukalia mimi. Ai.
Hii ni choo.
Unataka kuniambia kuna kuanga na choo mtu anaweza kalia hivi akijisaidia?
Si ndio?
Siku hizi watu wamekuwa creative. Na sio kama mtu anaweza kalia choo akijisaidia.
Eh.
Mbona watu wenye wanatengenezanga viti wasitengeneze kiti ikiwa na choo? Hmm?
Aje sasa surely.
Unaona venye mtu anakalianga hivi kiti. Sasa waweke choo hapo chini. So mtu anatoa cushion, unajisaidia, alafu unarudisha cushion. Mtu mimi sioni haja ya mtu atoke sitting room, alafu kuja ndani ya choo ukalie choo ingine. Si mtu ajisaidie tu kwa kiti yenye iko hapo kwa sitting room. Hiyo ni waste time.
KADUSCO, kuna difference ya choo na kiti.
Eh?
Hakuna venye zinaweza work the same.
Hapana, mi kenye what I'm campaigning for ni ati kiti unakalia na choo unakalia. So hii choo sitengenezwe ikiwa tu kwa kiti. Eh?
Haiwezekani.
Badala mtu atokange sitting room naenda choo. Si ujisaidie tu hapo sitting room. Unatoa tu hiyo cushion hapo unajisaidia. Hmm?
Hii haiwezekani surely kabisa, haiwezekani.
Hai, lakini nimeshtuka kusikia hii ni choo. Na unajua vile niliingia kwa hii nyumba nilioshea vyombo hapa. Nilikuwa nadhani ni sink.
Ukaingiza hapo ndani ndani ndani.
Niliingisha vyombo hapa nikaweka kikombe. So, unajua sikuwa nimeona sink ya nyumba. So nilikuwa nimesikia bed sitter ziko na sinks. Si nikarusha hapo vyombo. Huh? Nimerusha hapo sasa ndio natoka na hapa nje napata kumbe sink iko na hapo hivyo.
Si unataka kusema vyombo zako umekuwa ukioshea kwa choo, ndani ya choo choo.
Hapo nilichoma. Wacha nikunywe tu maji nitoe stress.
Unafuaje ndani ya choo surely aje?
Ndio maana nimekuwa nikipanda gari naambiwa nanuka choo.
Hiyo kuangi serious saa zingine.
Juzi nimeingia ndani ya Kenya mpya waniambia nanuka choo.
Eh, hebu ngoja.
Ni nini?
Hii ni unataka kunywa nao maji?
Si ni glass nilipata ndani yake kanyumba.
Tena nakwambia hii ni glass.
Hii ni glass sweetheart, nilipata hii brush ya meno ikiwa imewekwa hapa ndani. Kumaanisha mwenye alikuwa anaishi kwa nyumba alisahau. So mimi nikaona juu aka nika glass nikunywange nako maji ndio nikunywa nao maji.
Usikunywe hii maji. Hii si glass.
Mbona tena?
Hii ni kasuku ya kuwekea hii brush. Na hii brush ndio si ya kubrush meno, hii ni brush ya choo.
Hii ni brush ya choo?
Si ndio?
Ai, hii ni ya choo.
Hii ni brush ya kuosha choo. Alafu ukishamaliza kubrush choo unaweka hapa ndani kwa hii kasuku. Na nakwambia ni ya meno.
Ndio maana nilikuwa shindo kwani mtu ako na mdomo kubwa aje. Mimi nilikuwa sema hii ni brush ya familia mzima wana brushingi nao meno.
Familia ni wewe. Hii brush kusema kweli inaweza tosha kwa mdomo ya mtu.
Guy. Na hadi jana nilibrush nayo meno.
Hmm?
Oi!
Oi, kai babe. Babe.
Guy.
Kai babe, amka. Babe. Babe. Babe, tuamke.
Back.
Many unbearable hours later.
I am asking, what are you doing in the dormitory?
Kumekucha, kumekucha.
Mwalimu, what are you doing in the dormitory? Mwalimu, nilikuwa nimekujia bairo yangu. Sasa ni masaa ya kukujia bairo. You get out. Kamau. Toka, toka. Toka. Toka Kamau. Toka. Eh? Kamau, toka. Kuja. Kuja hapa. Kuja hapa Kamau. Sasa ndio unapiga viatu rangi.
Mwalimu pole.
Eh? Sasa ndio unapiga viatu rangi.
Mwalimu pole.
What is you not serious? Eh? Nyinyi mnalala shule na mnachelewa kwenda kwa class kusoma. Eh? I must punish you. You get out, get out. You get out.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
KADUSCO, umekuwa panya ya soko wewe. Wewe unalalanga hapo? Eh, si ndio? Unafanya nini chini ya kitanda? What are you doing?
I'm sorry, sir.
Eh? Panya ya soko, si ndio? Can you get down?
Ai, mwalimu.
Eh, unafanya nini?
I'm sorry, sir.
Eh, unalalanga hapa chini?
Hapana mwalimu. No. Ai.
Eh?
Sorry, sir.
Nini?
Sir, mimi sijachelewa kwenda class.
Unafanya nini?
Ni venye niliacha hapa soda usiku before nilale, alafu ikaibiwa, nimeamka siipata.
Tomorrow.
Mi niko sawa, but babe, you're confusing me ukiniambia ati umelala kwa dorm ya wanafunzi na usiku mzima umekuwa kando yangu.
Mimi?
Kugongewa ni constant.
Si ndio? In fact, we even did what married people normally do, eh?
Ilikulwa.
You know, jana ulinifurahisha sana usiku, eh? I hope I will come back.
Pregnant, pregnant for who?
Ati pregnant for who? Babe, unakuanga na jokes. Hebu keti chini nikuwekee chai na naona ni kama unataka kujifanya ukumbuki vile tulifanya.
Ebu ngoja, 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 ngoja.
Hivi sasa niko kwa maji.
Achana na hii mambo ya chai. Mi nakwambia sijalala kwa hii nyumba. Nimelala kwa dom ya hawa wanafunzi. Haunisikii? Ni nini mbaya?
Ngoja. Babe, uko serious?
Niko serious, kwani unaona mimi ni wazimu?
But si jana usiku kuna mtu alikuwa amelala kando yangu. Kama si wewe ulikuwa umelala kando yangu, then nani alikuwa amelala kando yangu?
Ilikulwa.
Tomorrow for sure.
Hey, young man, KADUSCO.
Yes, Mr. Omolo.
What are you still doing in class and your fellow students left this school 6 hours ago?
Teacher, me I'm not going home. Mimi nasoma mwalimu.
Mbona?
Teacher, unajua Magoha amesema tu wanafunzi wote waende nyumbani juu election, but me I'm not going home mwalimu.
Young man, mbona huendi nyumbani?
Juu kusema ukweli, sasa ndio nimeanza kuelewa vitu zenye walimu wanafunza. Sasa ndio nasoma kitabu na understand, eh? Teacher, yani I'm in the mood of learning, Mr. Omolo. Hata kwa history, ile topic evolution theory nimesoma na nika understand. Even in CRE, ile topic ngumu zaidi yenye inashindanga wanafunzi ya reproductive organs.
What?
Mwalimu, nimesoma hiyo topic na nikajua kuname hizo organ.
Ni nini unajua kuname?
CSPE, the male reproductive organ mwalimu. Nimeona kuna parts kama ovary, fallopian tube, esophagus, yani pulmonary vein. Yani mwalimu nasoma na understand. Yani ndio nimeanza kukua chopi mwalimu, nasoma na understand. Alafu Magoha anasema tuende nyumbani. Mbona nitoe kwa environment ya vitabu kusema ukweli? Acha nibaki.
Young man, young man, environment ya vitabu my foot. Hebu leave this premises. Hii shule inafaa ikuwe a polling center.
Hapana mwalimu, mimi nataka kusoma. I'm in the right environment tia kusema ukweli. Acha nibaki shule nisome. Juu hizi elections hata zimekuja ghafla.
Ere?
Sorry, I mean elections zimekuja ghafla. But even I'm not supposed to apologize because zote zinakujanga ghafla.
You are a bad boy.
They come at the same.
Wewe, wewe. Wacha upuzi, unasikia?
Yes sir.
Hebu leave this school premises. Hii shule inafaa ikuwe election polling center.
Pia mimi nataka kusoma kusema ukweli. Niko na cravings za kukula kitabu kusema ukweli mwalimu.
Kijana, unataka kura zipigwe wapi kama hutaki kutoka hapa?
Si kura zinaweza enda kupigiwa pahali pengine tisha, kama kwa kanisa ama hata kwa stage ya Kenya mpya. Si bora watu wapange line.
Wacha upuzi, unasikia?
The following day.
So let us focus and continue with our subject, okay? So can someone give me some example of blood cells? Example of blood cells? Yes, Kwamboka?
White blood cells.
White blood cells. White blood cells ni cells za wazungu. Sasa na pia kuna cells za Afrika zinaitwa black cells. Hizi ni cells za kupeleka Afrika kama vile Kamiti Prison, industrial area, those are cells of Africans. Another type of cell.
Sir?
Yes, Mubu.
Red blood cells.
Red blood cells. Red. Wacha, wacha. Wacha, wacha.
The next day.
Hello. Habari yako Njambi, my sweetheart. Nilikuwa nimekupigia, nilikuwa nataka confirm vitu juu ulikuwa umekuja kunitembelea kwangu. After umeenda I've realized there are some things that are missing. Nilikuwa nataka kuuliza kama ulibeba. Si kunguni zangu. Sasa unajua ulikuwa umekuja sleepover kwangu ukalalia kitanda yangu, sasa after umeenda sasa nikarealize hakuna kunguni. Aki nimelalia kitanda wiki moja skulu na kunguni, ndio nilikuwa nataka kujua kama venye ulilala ile nguo ulikuwa umevaa kama ulitoka na kunguni zangu tafadhali. Aki please uniconfirmie unirudishie hata kama ni kunguni mbili, baba na mama zikuje zizaane. Please, sipatangi usingizi bila kukulwa na kunguni.
Sasa mbona unakasirika? I'm just being honest, please. Nirudishie kunguni hata kama ni mbili. Sasa si wewe ndio ulikuwa umekuja huku sleep over surely. Wewe ndio ulalia kitanda yangu, please. Aki tafa please. Hello. Sasa mbona ananikatia simu surely? Hai. Kumuuliza kama
The next day.
Kisichana kikubwa na tuwezi tosheka na mwanaume mmoja. Umalaya itakuwa utakufa na ukimwi.
Nilikuwa naona marupurupu. Yaani nilikuwa naona dim dim.
Mimi si wale wa mama unaongeleshanga vile unataka.
But uko sure Prince ataniamini?
Si kujaribu tu, you never know. Prince.
Becky, nani huyu nimeona akichungulia hapa?
Mwalimu hakuna, niko peke yangu.
Hakuna na nimeona mtu akichungulia hapa.
Early the next morning.
Yes, your work is loitering around here and other students are in class, eh? Si ndio?
Hapana mwalimu.
Unaona hii mti? Nataka upande juu ya mti uanguke kama avocado yenye imeiva. Faster, panda hii mti anguka, anguka kama avocado imeiva.
Mwalimu, nikipanda huku juu ndaumia mwalimu.
I don't care kama utaumia ama hutaumia, unasikia? That's a punishment. A punishment is a punishment. Panda juu ya mti, anguka kama avocado yenye imeiva. Faster.
Mwalimu, sina mwalimu, ndaumia.
John, John, eh? It's either upande juu ya mti uanguke kama avocado yenye imeiva ama nikupatie nail cutter ukate naye mti. Within 20 minutes ukuwe maliza ukata mti na nail cutter. Which one do you want? Ukate na mti na nail cutter ama upande juu ya mti uanguke kama avocado?
Acha nipande.
Harakisha. Faster. Panda uko juu anguka kama avocado imeiva. Panda kwa mti anguka kama avocado haraka.
Nataka muniombee.
Ukianguka usibondeke.
I'm going through a lot of problems.
Faster.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Angukia hapo kama avocado imeiva.
Hii imeenda.
Jonte.
Hii imeenda.
Unangoja nini?
Imeenda kabisa.
Eh?
Hii imeenda.
Anguka kama avocado imeiva.
Hii imeenda.
Jonte, can you stop complaining? Unasikia? Ushaona avocado yenye imeiva yenye iko juu ya mti inasema ikuje chini ndio isianguke? Si inaanguka yenyewe. And why are you complaining? Can you anguka kama avocado yenye imeiva faster?
Mwalimu, siwezi. Mwalimu, ndaumia. Mwalimu, acha hizo.
Jonte, anguka kama avocado imeiva.
Mwalimu, ndaumia.
Oh, unadhani nacheza naye, si ndio? Wacha nikuonyeshe. Wacha nikupatie lift. Let me give you a lift. Eh?
Just come, Lord.
Unaanguka ama huanguki, Jonte? Nitakupiga kama ndege. Unaanguka ama huanguki?
Come, Jehovah Rapha. Yes, Lord.
Jonte, unaanguka ama huanguki? Jonte, anguka kama avocado imeiva.
Mwalimu, acha.
Ah, una you are miss, una hata? Ndio. Utaki kuanguka kama avocado imeiva?
Mwalimu, ndaumia.
Anguka kama avocado imeiva, Jonte. Anguka. Una hata, si ndio? Anguka, Jonte. Oh, una hata, si ndio? Oh. Jui kijana inadhani nacheza naye. Anguka, Jonte.
The next morning.
Mtu wa kutoa. Habari yako madam?
Nzuri sana.
Sinaweza withdraw?
Eh, unaweza lakini saidia ID kwanza.
Ah, madam, ID sijabeba.
Haiwezi withdraw bila ID.
Ai, mbona? Ai. Lakini pesa ziko kwa ID, pesa ziko ndani ya simu. Kwa hivyo ni withdraw tu, ziko ndani ya simu.
Najua ziko ndani ya simu lakini huwezi withdraw bila.
Ah, madam pia wewe acha hizo pia wewe.
Imagine hiyo tu ni requirement, huwezi bila.
Requirement kitu gani? Basi tutumie ID yako, kwa na ID yako tutumie yako, alafu yangu nikileta nitakupatia.
Yangu niko nayo lakini huwezi.
Ah, madam pia wewe acha hizo. Mbona nitisha ID? Kazi ya kuitishana ID siwachie polisi na mabonsa wa club. Wewe fanya kazi yako kutolea watu pesa. Ntolee pesa madam, acha hivyo. Githurai ni utolewa pesa bila ID.
Ona Juno, umeanza kuongea kama mjinga, enda huko uka withdraw huko, sikusaidii.
Ah, pia hata matusi pia unakataa mwa kataa kunitolea pesa.
Sikusaidii.
Sawa, kana hiyo mpesa yako, ndafungua mpesa yangu.
Tuende ukafungue.
Tao mnajiringanga sasa, unajiringa na mpesa ni ya green. Nitaleta ng'ombe zikule hiyo mpesa yako.
Tuende ulete.
Leta ng'ombe zikule huko.
Enda.
Jinga aje lazima nikuwe na ID.